Maelezo anasema mke haruhusiwi kumkaribisha nyumbani kwa mumewe mtu ambaye mume hamtaki. Kajaribu kutaja, zinaweza kuwa sababu za kisiasa, sababu labda za kiuchumi. Kwenye biashara watu wanavutana sana. Tunafahamu kwenye biashara, kwenye siasa huku watu wanapishana sana kiasi kwamba mpaka mtu mwingine anaona huyu anakuja nyumbani kwangu, sawa, anakuja nyumbani kwangu, labda ana undugu na mke, lakini nimetolea mfano, ndio aje amenivalia uniform ya chama chake, anajua kabisa mimi chama fulani na kilichopo kati ya vyama viwili anajua kabisa, ndio anijie na uniform. Nilikuwa natoa mfano tu. Lakini kama mume hajasema chochote kwa mkewe kwamba fulani bwana asije kwangu, maana yake mke anaruhusiwa, ndugu wa mume, ndugu wa kwake. Mume amerudi nyumbani kakuta kuna mgeni, nani anatambulishwa, au kamkuta ndugu yake. Sasa yeye mume ni pale tu ambapo mume anataja, anaainisha fulani simtaki. Anaweza akataja sababu au asitaje sababu, fulani simtaki nyumbani kwangu. Sasa swali lako ilikuwa je, na mwanaume kumleta mdafu mke sasa hamtaki? Hiyo ni haki ya mume, hiyo ni haki ya mume. Na pamoja na kwamba ni haki ya mume, kuna sababu. Unapomwambia mkeo fulani simtaki, atakuuliza kwa nini, ndio tutaje sababu. Maana ikitokea kinyume chake, sasa mwanamke ndio anasema bwana fulani simtaki, na wewe utauliza kulikoni, kwa nini? Anakutajia sababu, afu unaona kweli ya msingi. Unajikuta mwenyewe tu unatekeleza kweli, huyu hafai. Wakati mwingine anaweza asiseme huyu bwana ananisumbua sana, anataka mahusiano na mimi. Mke ndio anakuambia hivyo, bado unamkaribisha kwako na akakutajia sababu kama hiyo. Kweli ilikuwa ni haki yako wewe, sio yake, lakini anakuambia huyu anaweza, inawezekana akawa ni mtu wako wa karibu, kwa ule ukaribu wenu asiliseme, lakini ikifika wakati sasa kero zikizidi atakwambia, japokuwa ni urafiki sasa ndio utakuwa mwisho hapo sasa. Nafikiri imeeleweka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Sheikh, unatupa nasaha gani sisi ambao huwa tunatamani kuoa watoto wa kitajiri? Kwa mfano wale nani za wenzetu zile, unasema mimi nataka kama huyu mtoto wa fulani, wa tajiri fulani, yaani unatupa nasaha gani? Kwa sababu wakati mwingine huwa tuna mimi kipato changu cha kawaida, lakini kule ndio hivyo kwenda tu nani sokoni Prado.
Na kipato chako ni cha kawaida.
Ni sokoni inabidi nipige miguu chini. Sasa
Na nasaha zangu ni kwamba mtu aoe mtu ambaye anafanana naye, ima wanakaribiana au mwanaume anakuwa anazidi. Unataka kuoa mwanamke au binti anatoka katika familia, mshahara wako wa miezi mitatu mwenzako anatumia siku moja, na naona kitu cha kawaida. Hiyo si jahannam hiyo? Na umetengeneza mwenyewe, umeyataka mwenyewe. Anayefanana na wewe yupo, lakini umemtaka wa daraja ambayo si daraja yako. Kweli watu tunatofautiana. Wewe mshahara wako miezi mitatu umeuchanga, mwenzako anatumia siku moja tu. Pesa yote anaitumia siku moja na inaweza isimtoshe. Sakina inapatikana hapo. Ile Mwenyezi Mungu alisema makusudi ya ndoa litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Kuna utulivu hapo Sheikh? Si utasema maneno hayo, lakini ulitaka mwenyewe. Kwa hiyo ushauri wangu na nasaha zangu, angalia mtu ambaye pamoja na kwa dini na tabia, lakini angalia daraja pia vile vile. Unaenda kupeleka posa nyumba ambayo wanadhani kwamba unaenda kuomba kazi ya kumwagilia maua. Ulivyo tu. Wanadhani kwamba unaomba kazi ya kumwagilia maua. Sasa maumivu yao unajipa yani? Wakikupa majibu kama tulidhani unakuja kuomba kazi ya kumwagilia maua, si wamekujeruhi? Nani kasababisha? Mwenyewe.
hii inaweza ikakaa pia kwenye elimu.
Kwenye hata kwenye elimu pia inaweza kakaa kwamba mnatofautiana sana na mwanamke ndio kazidi sana.
Elimu. Wewe darasa la saba yeye ndo ana degree huko.
Sawa, ana degree lakini na nafasi yake kijamii, kila siku vikao, kila siku safari. Wewe unabaki kulinda nyumba. Linakaje? Labda yaje mabadiliko hayo baadaye, lakini mwanzo toka unataka kumuoa ndio mtu wa namna hiyo, ana nafasi kubwa kijamii. Na wewe nafasi yako kijamii ni ya chini kabisa au ndogo. Au ukimuoa ndio basi tena hizo shughuli zingine itakuwa basi hakuna bwana mambo ya Kwamba sijui kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa kijamii, unampiga marufuku. Na akilijua hilo toka mwanzo hakubali. Hakubali kuolewa na wewe. Na sawa ni kwamba tuangalie watu ambao unafanana nao. Watuyuru ala ashkaliha taqa. Ndege huwa wanatua katika miti wanayoipenda na wanayofanana nayo. Kuna miti mingine ndege hata watui. Ndio nataka kwenda kutua hapo sasa.
Tuangalie tu yani,
Eh?
tuwaishie kuwatazama.
Unakitaka kitu ambacho huna uwezo nacho, utaishia kuumia tu. Naam, kama kuna mchangiaji mwingine. Na wala usidanganyike kwamba binti mwenyewe ndio kanipenda, binti wa familia hiyo ndio kanipenda. Kuna mambo mengine anakwenda na rika tu. Rika alilonalo huyu binti anaona hivyo, lakini baadaye atakugeuka yeye mwenyewe, atakwenda pamoja kugeuka. Mmekutana shuleni, sijui wapi, chuo, wewe ukaona ndio yeye na yeye akaona ndio wewe. Hata kawa akimwambia si daraja lako, nitajiua mimi. Huyo huyo ukishamuoa hata mwaka tu anabadilika, maana kisha kuzoea, anarudi katika nafasi yake. Sasa ndoa utaiona ni jahannam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.